Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo. Karibu kwenye makala wiki katika ulimwengu wa Kiislamu, tukiangazia masuala mbalimbali ya habari na matukio yaliyojiri katika nchi mbalimbali za Kiislamu tangu mwanzo huu mpaka pale ambapo nitafika tamati. Jina langu ni Ramadhan Jende. Niendelee kukusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, lakini pia vile vile tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook at AQ Online TV. Na miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia kwa juma hili ni pamoja na kijana wa Kisiria afariki kwenye mpaka wa Poland na Belarus. Maelfu waandamana nchini Sudan kupinga utawala wa kijeshi. Vifo vingine vya mlipuko vyaikumba Afghanistan. Ajali ya gari yachukua maisha ya watu wanne akiwemo Sheikh Khamis Al-Ghammawi na kuacha majeruhi watano. Huko huko nchini Sudan, watu watano wafariki dunia baada ya kuuawa wakati wa maandamano. Mwili wa kijana mwanaume wa Syria umegunduliwa msituni karibu na mpaka wa Poland na Belarus. Kulingana na taarifa za polisi, idadi ya wahamiaji waliopatikana wamefariki imefikia watu 11 tangu mzozo huo wa mpakani uanze majira ya joto. Kulingana na vikundi vya misaada, sababu ya kifo chake bado haijajulikana. Polisi wamesema kundi la wahamiaji wapatao 100 walijaribu kuvuka mpaka jana usiku katika eneo hilo hilo la Poland. Maelfu ya wahamiaji, wengi wao kutokea Mashariki ya Kati, wamejaribu kuvuka mpaka wa Umoja wa Ulaya tangu kipindi cha majira ya joto. Walinzi wa mpaka wa Poland wanakadiria wahamiaji wapatao 4,000 wamepiga kambi kando ya mpaka huo. Nchi za Magharibi zinaishutumu serikali ya Belarus inayoungwa mkono na Urusi kwa kuwasogeza wahamiaji hao kwenye mpaka wa Poland kama njia ya kulipiza kisasi vikwazo vilivyowekewa na Umoja wa Ulaya, tuhuma ambazo Belarus inazikanusha. Na huko nchini Sudan, vikosi vya usalama vya nchini Sudan vimetumia mabomu ya kutoa machozi hii leo kuwatawanya maelfu ya watu walioandamana nchini kote. Maandamano hayo ya kudai utawala wa kidemokrasia yamefanyika wiki tatu baada ya Jenerali Mkuu Abdel Fattah al-Burhan kuipindua serikali, kuwakamata viongozi wake wa kiraia na kutangaza hali ya hatari. Mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 25 yalilaaniwa vikali kimataifa, hali kadhalika ukandamizaji mbaya wa watu waliokuwa wakiandamana mitaani wakidai kurejeshwa kwa serikali ya mpito wa kidemokrasia nchini humo. Hasira za wananchi zilizidi kuongezeka baada ya siku Alhamis Burhan kujitangaza kuwa kiongozi wa baraza kuu la utawala ambalo halijumuishi mtu yoyote kutoka kambi ya kiraia nchini humo. Afghanistan, watu watatu wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa baada ya msikiti waliokuwa wakiswali swala ya Ijumaa kulipuliwa siku ya Ijumaa katika jimbo la Nangarhar nchini Afghanistan. Mpaka sasa hakuna mtu wala kikundi kilichokiri kuhusika na shambulizi hilo. Itakumbukwa kundi linalojinasibu kuwa ni dola ya Kiislamu IS lilifanya shambulizi lililoua watu takriban 41 ndani ya msikiti wa madhehebu ya Shia kusini mwa Afghanistan wakati watu wakiwa kwenye swala ya Ijumaa Oktoba 15 mwaka huu, baada ya shambulizi la kujitoa mhanga. Shambulizi hilo lilitokea wiki moja baada ya watu 46 kuuawa pia kwenye msikiti mwingine. Afghanistan imekuwa ikikumbwa na mashambulizi mfululizo tangu kuondoka kwa serikali ya Marekani iliyodumu katika nchi hiyo kwa takriban muongo mzima na Taliban kuchukua madaraka ya kuiongoza Afghanistan. Ajali ya gari iliyotokea siku ya jana eneo la Mkata mkoani Tanga imeua watu takriban watano akiwemo Sheikh Khamis Al-Ghammawi pamoja na wanafunzi wake watatu. Majeruhi katika ajali hiyo ni watano, ambapo wawili hali zao zinaendelea vizuri na watatu bado hali zao si shwari sana. Maiti zimelazwa katika hospitali ya Korogwe na taratibu zote za mazishi zitatolewa leo hii. Wakati huo huo, majeruhi wa ajali hiyo wamelazwa katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga. Kwa niaba ya AQ Online TV, tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Tunamwomba Mola awape subra katika kipindi hichi kigumu cha mpito na wasamehe marehemu wote wa ajali hii na janna iwe mafikio yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tumalize makala yetu kutokea nchini Sudan. Watu watano wamefariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kudai utawala wa kidemokrasia nchini Sudan hapo siku ya jana. Haya ni kwa mujibu wa kamati kuu ya madaktari nchini Sudan. Kamati hiyo imedai kuwa vikosi vya Baraza la Mapinduzi ya Kijeshi nchini humo vilivamia hospitali ya Al-Arbin huko Omdurman na kuwashambulia vikali madaktari waliokuwa kazini, kuwajeruhi raia, familia zao na kuwakamata baadhi yao. Hata hivyo, polisi imekanusha kutumia risasi dhidi ya waandamanaji na kusema vikosi vya ulinzi vilitumia nguvu ya kawaida tu. Polisi iliwashutumu waandamanaji hao kwa kushambulia vituo kadhaa vya polisi na kudai kwamba maafisa wake 39 pia walijeruhiwa. Ripoti hizo zinakuja baada ya waandamanaji kuingia tena mitaani kujaribu kujibu mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 25 na uamuzi wa upande mmoja wa kamanda wa jeshi Jeneral Abdel Fattah al-Burhan ya kuteua baraza kuu jipya la utawala siku Alhamis, huku akijitangaza kuwa yeye ndio mwenyekiti wa baraza hilo. Na huo ndio mwisho wa makala yetu kwa juma hili la leo. Tukutane tena juma lijalo, lakini usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii at AQ Online TV katika social network zote. Jina langu ni Ramadhan Jande. Bye bye.